Baada ya kifo cha Mtume Muhammad ilitokea wakati ambayo mfalme wa nchi za Kiislamu alikuwa mtu mmoja anaitwa Yazid, mtoto wake Muawiya. Yazid alikuwa mtu ambayo anazini, ana mtu ambaye anafanya dhulma kwa wananchi kwa kifupi, na alikuwa anahitaji mjukuu wa Mtume Muhammad Imam Hussein alayhi salam akubali na vitendo alichokuwa anafanya. Na Imam Hussein alayhi salam alisema kwamba mtu kama mimi ambayo anasali, mtu mwenye takwa, mtu wa Mungu kama mimi hawezi kutoa bai'a kwa mtu kama Yazid. Na hii ilimsababisha Imam Hussein kutolewa kutoka mji ya Madina mpaka alipofika Iraq, na jeshi la Yazid walimzungukia huko Iraq, yeye na familia yake. Jeshi la Yazid ilikuwa ina watu kama maelfu tuseme, na ilikuwa inamshambulia familia na marafiki ya Imam Hussein ambayo hata walikuwa hawafiki watu 100. Siku ya Ashura ilikuwa siku ambayo hiyo kikundi ndogo ya watu ambayo ni watu wa Mungu waliuawa vibaya sana na dhulma na jeshi la Yazid laanatullahi alayhi.
Okay, ndugu watazamaji, kama ulivyosikia historia fupi kuhusiana na Mtume Muhammad na jinsi alivyofanya kazi na pia jinsi sikukuu ya leo inavyosherekewa kwa ujumla. Nafikiri umeelewa. Kwa hiyo sasa una wito gani Dokta kuhusu watazamaji au una wito gani kwa ujumla kuhusu waumini wa Kiislamu?
Madhumuni ya sisi kuandamana kila mwaka siku ya Ashura ni kutoa wito kwamba duniani popote ukiona dhulma ya aina yoyote, ikiwa sehemu yako ya kazi, ikiwa barabarani, popote, usikae kimya na kukubali tu. Lazima uamke na ujibu vizuri. Lazima ufuatilie haki yako kama binadamu.
Je, labda swali la mwisho kabla tujaenda kwenye hatua nyingine. Je, unaonaje?
कोई पास नहीं, अकबर व कासिम व अब्बास नहीं, मुझको अब भूख नहीं प्यास नहीं, तू है बेगोरो कफन मैं बेरिदा। से रंगीन हुई करबो बला करबला।
Sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote ni waombe waliohudhuria hapa waniazime masikio yao kwa dakika 10. Nukta nitakazoongea ni nukta 4. Tuko hapa kuadhimisha siku hii ya Ashura, tukio muhimu katika historia ya Uislamu, tukio ambalo Imam Hussein alayhi salam aliuawa kinyume na sheria, kinyume na haki. Naomba nianze nukta yangu ya kwanza. Hussein alayhi salam ni nani? Kila Muislamu anaswali sala 5, na katika kila swala ni lazima afike mahala atamke au inaendelea kama sallaita, lakini ni lazima Muhammad na kizazi chake ukiswalie katika swala. Kizazi cha Mtume ni nani? Katika wote na Hussein yumo. Huwezi ukasema ukataja kizazi cha Mtume na Hussein asiwemo. Nukta ya kwanza.
Huseini ni nani? Nukta ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kasema, Al-Hasan wal-Husainu sayyidi shababi ahli al-janna, ya kwamba Hasani na Huseini ni mabwana, kwenye mabano viongozi wa vijana wa peponi. Sasa kumbe peponi kutakuwa na vijana. Vijana hawa kiongozi wao au viongozi wao ni Hasani na Huseini. Sasa haiwezekani vijana wawe peponi, viongozi wao wawe motoni. Hawawezi kuwaongoza vijana wa peponi wao wakiwa motoni. Kwa maana hiyo, Mtume amewahakikishia Hasani na Huseini kwamba wale wanaenda peponi. Na kauli ya Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nukta ya pili. Nukta ya tatu, sura ya 33 aya ya 33, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlul bait wa yutahhirukum tathhira. Kwenye Ali Muhammad Huseini yumo. Hapa wanatajwa ahlul bait, Huseini yumo. Nenda kila kona katika watu wazito, Huseini yumo na huwezi kumtoa. Sasa ahlul bait wameondolewa uchafu, wametakaswa. Uchafu gani Mwenyezi Mungu anazungumzia? Si kwamba basi hawataoga. Hauzungumzwi uchafu wa mwili, unazungumzwa usafi wa imani, kwamba wao ni wasafi, na wasafi garanti yake atayetoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe.